Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na utangulizi wa kitabu cha Fiqh Sunna, na katika tamhidi hiyo tunaendelea na sehemu ya 4 ambayo kichwa cha maneno Raddul Masail al-Mutanaza, kuhusu kuyarejesha mambo ambayo yanagombaniwa fiha ila alkitabi wa sunna, kuyarejesha mambo ambayo watu wakhtilafiana kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na kwenye sunna ya Mtume. Katika darasa iliyopita tuliona hatari ya ikhtilafu ya madhahib, watu walipoacha kuhukumiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume, wakawa wanafuata kauli za watu, walifika mpaka kukufurishana kwamba jambo kubwa, jambo tukufu, jambo la kusababisha watu kuja duniani katika misingi ya ndoa iwe sasa haliwezi kufanyika kwa watu wenye itikadi ya madhehebu tofauti. Wakasema ya kwamba Hanafi asimuoe Shafi'i kwa sababu Shafi anatia shaka kwenye imani yake kwa kusema ya kwamba ana mu'minun insha Allah, mimi ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo watu wakakufurishana, na tukaona hatari hiyo ya madhehebu ilifanya mwanya, imeweka mwanya hata wale maadui wa Kiislamu wakapata kupenya. Waislamu walipokhtilafiana kwa madhehebu haya, maadui wa Uislamu wakapata kuutumia mwanya huo wakapenya, hata wakafika kwenye nundu kubwa ya Uislamu, wakakaa kwenye nundu hiyo, ikawa hatamu yote wanayo wao. Sasa tunaendelea mbele. Baada ya hapo, marati sinun, ikapita miaka mingi, wanqadat alqurun, na karne zikakatika, wa fi kulli hinin, na katika kila wakati, yabaathu Allahu lihadhihi al-umma, huwa ananyanyua Mwenyezi Mungu kwa umma huu, man yujaddidu laha dinaha, mtu wa kuifanya upya dini yake Mwenyezi Mungu. Hata namna gani watu wakipotea wakizama katika batil, ukifika wakati kila kwenye muda fulani Mwenyezi Mungu humuinua mtu popote pale alipo, kwenye mji wake, kwenye kitongoji chake, lazima atainuliwa mtu. Hata watu wakizama namna gani katika batil, atainuliwa mtu aifanye kazi ya kuijadidi dini yake Mwenyezi Mungu. Marati sinun, ikapita miaka, wanqadat alqurun, na zikakatika karne, wa fi kulli hinin, Na katika kila wakati yabaathu Allahu lihadhihi al-umma, humuinua Mwenyezi Mungu kwa umma huu man yujaddidu laha, mtu mwenye kuifanya upya dini yake, wayuqidhuha, na kuwaamsha waliolala, min subatiha, kutoka kwenye usingizi wao, wayuwajjihuha alwajhata saliha, na kuuelekeza umma huu kwenye ile njia yake iliyokuwa njema, katika upande uliokuwa wa haki. Ila isipokuwa jambo la kusikitisha, annaha la takadu tastayqidhu, huo umma unaoamshwa watu wake hawakurubii hata kidogo kuzindukana kwenye usingizi mzito. Mwenyezi Mungu humuinua kila wakati ukifika mtu wa kuijadidi dini yake, haidhuru hutukanwa na matusi makubwa kapata na kuitwa kila aina ya majina, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndivyo afanyavyo hivyo. Wakishazama watu katika batil, lazima amuinue mtu, akampa ilham, akampa uwezo wa kusema, akampa nguvu ayaseme mambo ya Mwenyezi Mungu na kuijadidi dini ambayo imefukilika au imefukiwa. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kumuinua Mwenyezi Mungu mtu kama huyo, illa annaha la takadu tastayqidhu, isipokuwa hakika huo umma haukurubii hata kidogo kuzindukana, hata tauda ila ma kanat alayhi, mpaka inafika wakati kurejea kwenye yale ambayo walionayo juu yake, au ashaddi mimma kanat, au kwa zaidi kuliko hapo walipofika. Akimuinua Mwenyezi Mungu mtu wa kuijadidi dini, basi umma huwa unaharibika zaidi, kwa sababu huwa wanampinga yule na kumfanyia uadui, na watajitokeza kumfanyia uadui wale wale wanaotegemewa kwamba kauli zao ndio zitakuwa madhubuti. Wanafuatwa na watu chungu nzima, wanaaminiwa kwamba wao ni wanavyuoni. Akiinuka mtu ambaye wanamjua anapita njia gani, anaitumia aya gani, anaitumia hadithi gani, huwa wanamjua vizuri, huyu sasa hivi ananyanyua suna ya mtume, huyu anachokisema cha kweli, haya anayosema kwamba hayamo kweli. Lakini wale wale wanavyuoni ndio tosimama kukamata mipini na kumwachia yule mtu mmoja peke yake au kikundi cha watu wanakikamatisha makali. Hatimaye inakuwa umma unaharibikiwa zaidi, kwa sababu watu duniani wanatizama wale walioelekea kufuatwa tu, si kama watapata tabu na wao kutafuta ukweli ulivyo. Wanawatizama watu wanafanya nini, wanawatizama wale wenye sura za kutegemewa kwa mavazi labda, kwa vilemba labda, na hivi na hivi. Mara nyingi huwa wanawatizama wao wanaposema au wanapofanya. Matokeo yake inakuwa umma unazama zaidi kuliko pale pabaya ambapo likuwepo. Wa akhiran, na mwishowe, intaha al-amru, likakomea jambo hili katika hatari kubwa zaidi, litashrii lislami, likakomea kwenye kuweka sheria ya Uislamu. Wa akhiran, na mwishowe, intaha al-amru, likamalizikia jambo bitashrii, katika upangaji wa sheria alislami ya Kiislamu. Wakatokea watu wakapanga nyingine mpya na ya Mwenyezi Mungu ikawa ina maana. Hiyo sheria ya Kiislamu alladhi nadhama Allahu bihi, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka intidhamu, ameweka mpangilio wa mambo kwa hiyo sheria. Hayata nnasi jami'an, upatikane uhai wa watu wote. Watu wakaingilia kati kwenye sheria wakaibidua, mambo yakafanyika kwa mujibu wanavyotaka wao, na ile ya Mwenyezi Mungu ikawa basi haina maana, na ilhali ya kuwa hiyo sheria katika umma huu wa Kiislamu alladhi nadhama Allahu bihi hayata nnasi jami'an, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka intidham ya uhai wa watu wote, wawe wanakwenda kwa mujibu wa sheria. Na kitu kiitwacho sheria, hata watu wa duniani wanayofanya mambo yao ya kidunia wanaelewa sheria ni kitu gani. Hakuna nchi inayokubali kuishi bila ya sheria maalum, hata kama wamejipangia wenyewe, si za Mwenyezi Mungu, basi huwa wanaheshimu sana sheria, wanaheshimu sana katiba. Na mara nyingi utasikia watu wameingia hatiani kwa kuvunja sheria, Kwa kuvunja katiba, basi Mwenyezi Mungu hiyo sheria au katiba ndiyo ameweka mpango maalum wa maisha ya watu wote duniani. Sasa watu wakaingilia kati mpaka kwenye sheria kuivuruga vile vile. Waja'alahu silahan, hii sheria ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni silaha limaashihim wa maadihim, kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya marejeo yao. Silaha yao watu watapata salama ya maisha duniani kwa kuheshimu sheria ya dini ya Kiislamu. Hakuheshimu sheria, ina maana hakuna salama ya mtu na mali yake, wala mtu na mkewe, wala mtu na dini yake, hayumo kwenye salama. Madhali sheria ya Mwenyezi Mungu imeko pale. Mwenyezi Mungu ameijalia sheria silahan limaashihim, ni silaha kwa ajili ya maisha yao, wa maadihim, na kwa ajili ya marejeo yao akhira vile vile. Ndio silaha yao hiyo. Wameishi kwenye sheria watapata faida, hawakuishi kwenye sheria wameangamia. Basi watu wakalimalizikia jambo hili la sheria ila darakatin, wakalivuruga hata jambo hili mpaka kufikia kwenye darakatin, yani tabaka ya chini kabisa. Lam yasbiq laha mathilun, haikupata kutanguliwa na tabaka iliyo chini mfano wake kuliko Waislamu namna walivyovuruga sheria ya dini yao. Haijapata kufikiwa mfano wake uvurugaji wa sheria kuliko namna walivyovuruga Waislamu sheria yao ya dini. Imekuwa Qur'ani si lolote si chochote, hadithi ya Mtume si lolote si chochote. Huenda mtu kamsikia na kwambia kinywa kipana, atikashika Qur'ani na hadithi, Qur'ani na hadithi, Qur'ani na hadithi. Wao hawana wanachokisema tu Qur'ani na Mtume, Qur'ani na Mtume. Ala, anafika mtu kusema hivyo kwamba si kitu chenye maana, si muamuzi tena Qur'ani, si muamuzi tena Mtume. Watu wakafika kwenye darakatini, tabaka ya chini, lam yasbiq laha mathilun, haijapata kutanguliwa mfano wake tabaka hiyo ya chini, namna ya Waislamu walivyovuruga upande wa sheria yao. Wanazala, na umma au Uislamu ukateremka ila huwatin, kwenye shimo, kwenye bonde, sahiqatin, lenye kina kirefu. Kama utachungulia huo ni kitu, unaona kiza, mwisho wake huwezi kuona chini. Wanazala, hatimaye Uislamu kwa sababu ya kuvurugwa sheria yake, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka ndio mpango wa maisha ya watu wote na silaha ya maisha yao na marejeo yao, watu walipolivuruga jambo hilo, wanazala, wakaporomoka ila huwatin, kwenye shimo, sahiqatin, lenye kina kirefu. Wa asbaha al-ishtighalu bihi, na ikapambazuka kushughulika mtu na hiyo dini katika upande wa sheria, ikawa sasa kushughulikia sheria ya dini mufsidatan lilaqli walqalb, ni jambo ambalo anajifisidi bure akili yake na moyo wake. Hakuna mwenye haja nalo. Na anataka sheria Qur'ani, Qur'ani, na anataka Qur'ani, hadithi ya Mtume, hadithi ya Mtume, na anataka hadithi ya Mtume. Watu na mambo yao mengine duniani hivi sasa. Wa asbaha, na ikapambazukiwa alishtighalu bihi, mtu kuchukua tabu sasa ya kujishughulisha na dini katika upande wa sheria. Kama ataweka darsa ya kuwafundisha watu sheria, kutaka kuzika watu, sheria ya kuzika ni hii. Ikiwa watu wataka kuswali, sheria ya kuswali ni hii. Ikiwa watu wataka kufunga, sheria ya kufunga ni hii. Kama mtu atachukua tabu ajishughulishe kuwaelimisha watu sheria, watu watashuna, waone ile darsa si lolote si chochote, panasomwa nini napo? Ati watu wanasoma sheria kwa mujibu wa sunna ya Mtume, kwa mujibu wa Qur'ani. Itakuwa ni kupoteza akili bure na kuhangaisha moyo bure. Mufsidatan lilaqli, jambo hilo likawa ni kufisidi akili, walqalbi, na moyo, wa mudhi'atan lizamani, na kupoteza wakati bure. Yani jambo halina faida yoyote. La yufidu fi dini llahi, likawa jambo la kushughulikia sheria halipatishi tena faida katika dini ya Mwenyezi Mungu, wala yunadhimu min hayati nnasi, na wala halileti mpango wowote Katika kuweka taratibu za maisha ya watu. Wa hadha mithali, na hayo anapiga mfano Said Sabiq, anasema na huu hapa ni mfano mmoja mkubwa sana, lima katabahu ba'dhu alfuqaha almutaakhirina, mfano wa kuvuruga sheria ya Mwenyezi Mungu. Watu wameingia wakachezea dini mpaka wakokoroga mpaka tambue sheria. Na huu hapa ni mfano wa yale aliyoyaandika baadhi ya wanafikhi almutaakhirina waliokuja mwishoni huko. Nini kaandika mwanafikhi huyu? Hakumtaja kwa jina lake hapa, akasema Arafa ibn Arafata, ametambulisha Ibn Arafa alijarata, ameitambulisha ijara, yani jambo la kukodisha. Kuna jambo la kukodisha katika mambo ya bei, mambo ya biashara. Kwa hivyo Arafa ibn Arafata alijarata, ametambulisha Ibn Arafa biashara ya kukodisha. Faqala, akasema yafuatayo. Akasema maneno hayaingii kwenye akili, hayaingii kwenye mezani, bali anajaribu kupanga sheria kwa mujibu wa matakwa yake yeye. Akasema hivi: bai'u manfaatin, bei yenye manfaa, ma amkana naklihi, ni ile bei ambayo inayumkinika kile kitu mtu kuondoka nacho kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Anajisemea maneno tu, hata hawezi kutoa utangulizi wake maneno hayo wapi yanatoka wala nini, haweki aya ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume, lakini liko jambo analitaka yeye la kipato la kidunia, kishaona pale faida ipo, na hata kuwazuilia wengine wasipate kama mpata yeye. Akaweka sheria akasema, bai'u manfaatin, bei yenye manfaa, ma amkana naklihi, ni ile ambayo inayumkinika kuhama nayo, lakini ghaira safinatin, isipokuwa jahazi, wala hayawanin, wala mnyama tusimtie. Ala, sasa jahazi ndo mtu aondoke nayo, huyo mnyama mtu hasafiri naye, kwani mbona unavivua vyombo hivyo? Sasa kama watu katika maeneo wanaoishi hakuna vyombo vya transport isipokuwa hivyo, je, watafanyaje? Anasema la yuqalu bi'audhin, biashara hiyo haiwezi kulipiwa fidia kwa badili yake, ghaira nashiin anha, isipokuwa kwa kile kile ambacho kimeanzishwa pale kwenye biashara ile, chombo kile ambacho cha usafiri wa pale. Anajisemea wanavyuoni maneno hayana msingi yote. Akaendelea kusema baadhuhu yatabaadhu bitabidhiha, vyombo hivyo vya usafiri baadhi yake vina chambuka chambuka, vinachambuliwa kwa baadhi yake vingine, lakini katoa jahazi haimo, mnyama hayumo. Sasa sijui anakusudia mambo gani. Aliposema maneno hayo mwanafiki huyo, mmoja katika wanafunzi wake hakukubali, akaona sasa mwanavyuoni anataka kutuzamisha, mbona hayafahamiki maneno yake? Aliposema hivyo, fa'taradha alaihi ahadu talamidhihi, akampinga, akamwingilia kati juu yake katika maneno hayo mmoja katika wanafunzi wake, akamwambia shekhe, vipi, mimi ninavyoona unayosema bi anna kalimata ba'dhi, neno ba'dhi uliotumia hapo kwa kusema ba'dhuhu yatabaadhu bitabidhiha, baadhi yake vyombo hivyo vya usafiri vinachambuliwa kutokana na vinginevyo, hapa hakubainisha kitu. Bi anna kalimata ba'dhi, tamko la baadhi, tunafi al-ihtisar, linakanusha kufunga kwamba wewe umekusudia jahazi hazimo, wanyama hawamo, halafu umekuja na maneno baadhi haya tabaadhu min baadhi. Sasa hiyo kalima ya baadhi hapo itakuwa inakanusha kukusudia vyombo maalum, hapo itabidi waingie wanyama, ziingie jahazi, zikataa vile vile. Hapa hebu toa ufafanuzi zaidi, unasema nini sasa hapa? Unataka kuweka sheria katika dini ya Mwenyezi Mungu bwana, na kila kitu kiko wazi. Wa annahu la darurata lidhikriha, kama ulikusudia kwamba vyombo fulani havimo, viweko vyombo fulani tu, basi ilikuwa la Dharura lidhikriha, hapana dharura hapa ya kutaja neno baadhi. Shekhe yule baada ya kukosolewa na mwanafunzi wake hivyo, fatawaqafa shaykhu yaumaini, akasita shekhe kwa muda siku mbili hakwenda kwenye darsa, au akasita kwa muda siku mbili hakutoa jawabu katika suala hili, hakufika pale atakiwa kufika. Lakini siku ya tatu yake, thumma ajaba, kisha akatoa jawabu bima la tailu tahtahu, kwa maneno ambayo hayana maana yoyote chini yake, huwezi hata kuyasimulia mbele za watu. Hii ni kuonyesha umma wa Kiislamu namna ulivyofika katika tabaka ya chini kabisa, mpaka walipoingilia kwenye sheria za Mwenyezi Mungu wakaporokocha, wakapekecha, wakaharibu kila kitu, wakafata matamanio ya nafsi zao yanavyoelekeza. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamshika shikio mtume wake pale alipomwambia thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Kuhusu sheria niliyokupa Muhammad, tumekufanya wewe uko juu ya sheria, juu ya kila jambo. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, basi fuata sheria Muhammad, fuata sheria, usije ukayumba ukafuata matamanio ya watu. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifate matamanio ya watu wasiojua sheria ya dini. Ukifuata matamanio ya watu ujijue, hata wewe Muhammad vile vile utakuwa ni mwenye kuangamia, utakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Na ukiwa ni mwenye kuangamia na kuadhibiwa, innahum haula wafuata lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatosaidia kwako wewe kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu hata kitu kidogo. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, na madhalim wao wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi, wanapendana, na kwa hivyo sheria ya Mungu inawafanyia dhulma yao isiweze kuendelea. Kwa hivyo sheria madhalim hawaitaki, hususan ya Mwenyezi Mungu. Katika kitu chenye kuchukiza kwa madhalim ni kwamba kuna kitabu cha Mungu, yuko mtume wa Mungu, kila kitu kakipangia sheria. Madhalim hapo wanagombana napo sana. Na kwa hivyo katika jambo la sheria, wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, madhalimu watakamatana wawe marafiki wao kwa wao. Wallahu waliyul mu'minin, na Mwenyezi Mungu ni mpenzi kwa waumini watakaojitolea muhanga wakapata sheria. Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba atawalinda, atakuwa mpenzi wao, na hatakuwa mpenzi kwa madhalimu, hatakuwa mpenzi kwa wavunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Tayib, waqafa at-tashri'u, ikasimama jambo hili la upangaji wa sheria kwa watu, ikafikia inda hadha alhaddi, kwenye mpaka huu tulioutaja punde. Wa waqafa alulamau, na wakasehelea au wakasita wanavyuoni, wakasimama walipo. Ikafika wakati wanavyuoni la yastadhiruna ghaira almatun, hawataki kudhihirikiwa na jambo lolote la sheria ili wajue dini ilivyo, isipokuwa wameridhika na maandishi ya vitabu vile yalivyo. Wanasoma majaka, ikiwa Qur'ani wanasoma majaka. Majaka ni nini? Kukamata mtu msahafu au kama kahifadhi sura maalum, kaambiwa sura hizi sab'un munjiyat, kwa mfano, hizi ni sura saba za kumuokoa mtu. Kwa hivyo Muislamu ataganda kwenye sura saba, Qur'ani nzima haijui. Sura saba kaambiwa Al-Kahfi, surati Yasini, surati Dukhani, Alif Lam Mim Tanzilu Sajida, kaambiwa tabarakalladhi biyadihi almulku idha waqa'at, namna kama hiyo. Basi sura hizo hizo zikamata yeye, na hata hizo anaganda kwenye yale maandishi yake, hajui chochote kinachosemwa ndani ya sura zile, anasoma majaka, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin al-Qur'an ala siratal mustaqim tanzil al-azizir rahim linundhira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya namna kama hiyo. Hamna kituo, hamna kusimama, hamna ikhfa, hamna idgham, hamna idhari, hamna mada hii mada wajib muttasil wala mada hii mada jaiz munfasil.
Hamna makharij alhurufi wala hamna qalqala sughra wala kubra, hamna adabu yoyote kwenye Qur'ani, ni kusukuma tu vyovyote vinavyomtokezea kinywani, hata ikiwa ni matusi, twende. Wa waqafa alulamau, na wakasita wanavyuoni katika jambo la kutaka kujua sheria. La yastadhhiruna, hawataki kudhihirikiwa na lolote kwenye sheria. Si kama mtu atakuta jambo la kidini apoteze wakati kutaka kujua kwenye kila kitu. Si kama akitaka kuswali kutaka kujua sheria ya sala ilivyo, la, atakuwa anafuata watu tu, na hadithi za Mtume atakuwa anazisoma kwa namna ya majaka tu. Anajua kama Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, anajua Mtume kasema khudhu anni manasikakum, lakini hashughuliki kutaka kujua vile Mtume alivyoswali, kasali vipi, jambo gani ni wajibu, jambo gani ni sunna, vipi kurukuu, vipi kusimama, mikono inakaa pahala gani, hashughuliki. Ghaira almatun, isipokuwa yale maandishi tu ya matini. Wala yaarifuna, na wakawa na vyuoni hawana jengine walitambualo, ghaira alhawashi, isipokuwa maneno ya porojo. Labda porojo ho hilo barabara. Porojo ni matabu yaliyoandikwa, hayana aya ya Qur'ani wala hayana dalili ya hadithi ya Mtume. Mtu anazungumza, shekhe anazungumza tu. Mfano wake ni mfano wa Majaa, Safina Naja na vinginevyo, ni porojo tu. Hukuti kitu pahala kuambiwa haya tunakwambia sasa hivi dalili yake ni hadithi kadha, na hadithi hiyo mategemeo yake ni kadha, ameipokea sahaba imam kadha na ameitaja sahaba kadha, na kwa hadithi hii imekuwa ni dalili kwamba hapa ni wajibu au hapa ni mandubu au hapa ni sunna. La, hukuti hivyo. Unakuta mtu anazungumza atakavyo, anaweza kukwambia ya kwamba an-niyatu mahalluha alqalbu wat-talaffudhu biha sunna. Utamkuta mwanachuoni anakwambia nia pahala pake ni moyoni na kuitamka ni sunna ya Mtume. Ala, kuitamka nawaitu usalli fardha dhuhri arba'a takbiratin mutawajjihan lilqibla ma'muman au imaman, Allahu akbar, hii ni sunna ya Mtume hii. Kama si porojo kitu gani hilo? Wapi umeona Mtume amemfundisha mtu ukitaka kusali sema nanuia kusali mimi swala ya dhuhuri rakaa 4 hali ya kuwa nimeelekea kibla, hapa nilipo mimi ni imam au ni maamuma, alafu ndio sema Allahu akbar. Wapi umeona Mtume kamfundisha mtu hivyo? Hata ufike kusema kwamba hii ni sunna. Ukisema kuwa ni sunna, unasema kwamba ni sheria ya kidini hiyo, maana sunna ya Mtume ni sheria. Basi maulama wakafika hapo bwana, hawataki kudhihirikiwa na lolote isipokuwa matini ya maneno, japokuwa wanayasoma kwenye vitabu, lakini wametosheka kwamba ni matini tu basi, wamesoma tu. Wala yaarifuna, na wala hawatambui kitu, ghaira alhawashi, isipokuwa porojo, wa mafiha, na yale yaliyomo ndani ya porojo hilo. Hawashughuliki kutafuta vitabu vya sunna. Sheria ya Uislamu huwezi kuipata ovyo ovyo, ila upate vitabu vya hadithi kama hivi Fiqh Sunna, Riyadhu Salihina na vinginevyo, Bulugh Marami na vinginevyo, vitabu ambavyo ndani yake Mtume anatajwa mle na kaletwa maalumu na Mola wake ajafundishe dini. Kwa hivyo hawatambui jambo isipokuwa porojo hilo na yaliyomo ndani yake, min iradatin, katika matakwa ya watu, wa atiradhatin, na kumpinga Mtume bila kiasi, wa alghaz, na mafumbo. Unasoma vitabu vingine mafumbo matupu yamejaa, hufahamu lolote. Na dini ya Mwenyezi Mungu ni nyeupe, haina mafumbo, haina mafumbo. Kila kitu kiko wazi kabisa, hasa katika mambo ya sheria hapatumiki mafumbo, panatumika jambo la wazi wazi. Simama hivi, rukuu hivi, sema hivi, namna hivi. Kwa hivyo wao wakatumia alghaz, mafumbo, maneno ambayo hayakunjuliwi. Wama kutiba alaiha min takrirati, na mengine yameandikwa juu yake katika mambo ya takrir, masimulizi tu, habari tu, huyu kamsikia huyu, kamsikia huyu, mengine yakapokelewa kwa Mayahudi. Hata walipofika hapo Waislamu hawashughuliki, wameliacha jambo zima la kisheria, wameacha Qur'ani, wameacha mwendo wa Mtume, wakawarukia kwa haraka kabisa. Madhali pana mwanya Ambapo kuna athari ya dini, kuna watu wanaamini Mungu, kuna watu wana vitabu vya Mungu, wakawarukia kwa haraka kabisa. Madhali pana mwanya, wameliacha jambo zima la kisheria, wameacha Qur'ani, wameacha mwendo wa Mtume. Europa ikachupa juu ya mashariki, na walipofika mashariki, jambo la kwanza walilofanya, tusafiuhu, waliipiga vibao mashariki biyadiha, kwa mikono yake. Si kama waliokamata watu wakawatandika makofi kwa nguvu na hivi, la, hiyo ni lugha ya mantiki tu hiyo. Tusafiuhu biyadiha, yani waliwadharau wenye dini, wakawaona kumbe hawana msingi wowote, ni watu ambao hata sheria ya Mungu hawajui. Wale makafiri pengine wamesoma barabara kitabu cha Mungu wanakijua, Qur'an wanaijua, Muhammad wamemsoma barabara, sheria wanazijua. Walipowatazama Waislamu wakawaona hawana sheria, mambo yao wanafanya ovyo ovyo, basi walikunjua mikono yao, akaambia kumbe hamna maana, tunakupigeni vibao. Yani vibao vyenyewe ni kwa matendo walioyafanya katika miji ile, ni sawa sawa na kuwapiga watu makofi. Watarkuluhu birijliha, na kuwapigilia mateke kwa miguu yao. Si kama wale wapiga mateke kwamba wanawaua, la, ina maana waliwadharau bila kiasi, wakawakanyaga kanyaga baada ya kuwapiga vibao. Ina maana Waislamu wakawa si lolote si chochote walipoacha kitabu cha Mungu na walipoacha mwenendo wa Mtume, wakawa si lolote si chochote. Watu wa Europa waliwachupia na wakawapiga makofi na wakawakanyaga kwa miguu. Fakana antaiqadha ala hadhihi darabati, ikawa kuzindukana kwenye kupigwa huko. Yani kwa mfano mtu kapigwa vibao akakanyagwa kwa mateke, kaachwa kazimia pale, kalala fo, kalala pale hana fahamu. Hata alipokuja kuzindukana kutoka kwenye mapigo haya, watalafata dhata alyamini wa dhata shimali, Waislamu sasa wanaangalia upande wa kulia na upande wa kushoto, wakiwa wanatoka kwenye usingizi mzito wa kupigwa vibao na kukanyagwa mateke ni makafiri. Fa idha huwa, tahamaki Muislamu anajikuta mutakhallafun, ameachwa nyuma, an rakbin, yuko kwenye msafara alhayati wa uhai azahifi, msafara wake ni wa kusota, maisha yake yanasota. Waqaidin, na amekaa kitako hendi alipo, kapigwa vibao na mateke, alipozindukana akawa ni mwenye kusota na mwenye kukaa kitako. Bainama alqafilatu tasiru, wakati msafara wa makafiri huo umeshaondoka, ukawacha watu wanagaragara nyuma, wanasota na kukaa kitako, wanasota na kukaa kitako. Makafiri hao wamekwenda kwenye msafara, wakachukua elimu za sayansi, wakachukua teknolojia, wakaenda zao mpaka mwezini, wakaingia katika medicine, wakawa madaktari wao. Na kumbe mambo yale yalikuwa kwa Waislamu mikononi, kumbe mambo yale yote yalikuwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, kumbe mambo yale yalikuwa katika mafunzo ya Mtume. Watu wa Europa walikuja mpaka kwenye mashariki ambapo Waislamu wapo wengi. Walipowatizama Waislamu hawana kitabu chao, hawana mwendo wa mtume wao, wale watandika vibao pale, wakawadharau na mateke mateke wao, wakaondoka, wakang'oa nanga, wakawaacha watu na upuuzi wao wa kimadhehebi na upuuzi wao wa kuacha sheria ya Mwenyezi Mungu, wakawa wamegaragara, wanatizama kulia na kushoto. Walipozindukana wanashtukia wanasota na kukaa kitako, wakati msafara ushang'oa nanga, huo umekwenda mbali, hatuwapati, hatuwapati, hatuwapati. Wako wapi makafiri sasa hivi? Lini atafika Muislamu na yeye vile vile akatue mwezini kama alivyotua kafiri? Lini Muislamu na yeye atakuwa na satellite akawa anaangalia dunia nzima kama aangaliavyo Marekani? Lini Muislamu ataweka dishi kwenye anga, iwe mtu kakaa chumbani kwake anauchezea ulimwengu kwenye remote control? Akitaka Kuwait anaweka Kuwait, dishi hilo linakuzunguka juu, anaangalia Kuwait kwenye kioo cha television. Hataki Kuwait, anataka CNN, anataka taarifa habari CNN sasa hivi. Hataki pale, anafungua kwengine. Hataki pale, alimradi ulimwengu mzima anauchezea kwenye remote control, anabinya binya vitu tu kidogo basi. Makafiri hao wameng'oa nanga, wamewaacha Waislamu wanagaragara. Muislamu kakaa kitako na mabuku yake ya ramli, watu wanamjia pale, hodi, mzee yupo karibu, Nimekuja na shida na hivi na hivi, harusi ya mwanangu ishakuwa tayari, basi nimekuja kuvuta nyumba. Muislamu kazi yake hiyo, anavuta nyumba pale kwa kutaja saa ya kuoa, saa ya kuingia nyumbani. Saa hii usifunge ndoa kabisa, na ukifunga saa hii hapo ni mtu watakufa watu wote. Ala, wewe nani? Wewe Mungu bwana. Huyo anaosema habari hizo hajui baada ya robo saa kitamfika nini, hajui mgongoni kwake kwenye kanzu katua nani, kama kuna nyuki, kama kuna uvi, au kama kuna nyoka ananyemelea, hajui. Anajua saa ya mtu kuona kwenye nyumbani. Wakati wake tunasota makafiri bwana, wametupiga vibao, wakatukanyaga kwa mateke, tumezindukana wakati wao hao wamechomoka, sisi tunasota, tunaangalia kushoto na tunasota chini kwenye ardhi, na msafara umetukimbia. Bainama alqafila tutasiru wa idha huwa, tahamaki ya Muislamu sasa, amama alamin jadidin, anajishtukia yuko kwenye ulimwengu mpya. Alikuwa kapigwa vibao pale na mateke kazimia, alipozindukana yuko kwenye ulimwengu mpya na sote mikakitako pale, kila kitu kwake maajabu. Wazungu bwana, wazungu bwana, wanaruka angani, mara wameunda chombo jeti, mara wameunda VC10, kabakia pale kwenye ulimwengu mpya. Muislamu anastaajabu, wazungu bwana washafanya operation bwana, wamechukua moyo wa kitu gani sio, wamemtia mtu bwana, wazungu bwana wamekuwa mtu kaelewa, yuko kwenye ulimwengu mpya. Kumbe mambo yale yalikuwa mkononi mwake Muislamu. Alikuwa yeye ndo daktari, alikuwa yeye ndiyo pilot mkuu, yeye ndo engineer mkuu, alikuwa yeye ndo kila kitu Muislamu. Mola wao Waislamu amewaambia, wasakhara lakum ma fil ardi jami'an, ma fi samawati wal ardi jami'an minhu, amekudhalilishieni Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, mtavisarifu mtakavyo. Lakini tulipoachilia mbali mambo muhimu, basi Mwenyezi Mungu amewakabidhi makafiri wanavyo wao vitu vile. Wa idha huwa amama alamin jadidin, tahamaki Muislam amekuwa katika ulimwengu mpya. Kulluhu alhayatu walquwa, anauona ulimwengu huo ni wenye uhai wa ajabu, ni wenye nguvu ya ajabu, walintaju, na wenye mafanikio ya ajabu, faida ya ajabu kabisa. Farahuhu ma raa, matawi yake ulimwengu huo ni kama anavyoyaona ya kustaajabisha. Wa bahruhu ma shahada, na kiu yake aliyonayo ni yale ambayo anayashuhudia, anayaonea kiu. Sasa natamani na sisi tunaweza hivi, tunatamani tungekuwa hivi, makafiri bwana, wazungu bwana, namna kama hivi. Tabaki Muislamu anatamani kwa kiu kubwa. Ikafika pahala sasa kwa kupiga hatua hii makafiri kwa makosa ya Waislamu wenyewe, ikafika pahala sasa, fasaha alladhina tanakkaru litarikhihim, wakapayuka mayowe kwa sauti kubwa. Alladhina, wale vijitu ambavyo tanakkaru litarikhihim, waliichukia tarehe yao kwamba ni upuuzi mtupu, watu hawana maana, Waislamu wanasoma mambo ya zamani tu, imani ya kibubusa, sijui unaamini habari ya kudra, kuna pepo, kuna moto, halafu mambo yenyewe kama hataki Mwenyezi Mungu huwezi kufanya juhudi yoyote. Wenzetu hawa wanaishi kwa juhudi zao na hivi na hivi. Tahamaki, kuna baadhi ya Waislamu wakachukia tarehe yao, hawataki kujua masahaba waliishi vipi, mtume aliishi vipi, kwao ikawa si lolote si chochote tarehe ile, na kumbe mambo yote yamo katika kuwasoma hao. Umma kama watakurejea tena kwenye nguvu yake Mwenyezi Mungu aliyowapa Waislamu, wasome tena mambo yao mtume na masahaba walifanikiwa kwa mambo gani, walimtii Mwenyezi Mungu vipi, walikuwa wakitafsiri vipi kwa vitendo amri za mtume. Basi wakawa wao sasa wanapayuka makelele wale ambao tanakaru litarikhihim, waloigeuza. Tanakaru, walioichukia na kuigeuza. Nakaru, wameigeuza tarehe yao. Waaku abaahum, na wakawaasi wazee wao wa zamani Waislamu waliokuwa wakifuata mwendo wa mtume, wakifuata Qur'ani, wakawaasi hao wao sasa wakaacha Qur'ani na mtume wakawafuata wengine. Wanasu dinahum, na wakaisahau dini yao. Wataqalidahum, na wakasahau uongozi wao ni upi walioambiwa na Mwenyezi Mungu wafuate. Sasa kelele zao wakazipiga vipi?
Tumeanza pale maneno fasaha, Wakapiga makelele. Makelele yenyewe ni hivi: fasaha alladhina tanakkaru litarikhihim, wakapiga mayowe wale waliogeuza tarehe zao, waaku abaahum, na wakawaasi wazee wao, wanasu dinahum, na wakasahau dini yao, watakalidahum, na wakasahau uongozi wao au viongozi wao. Wakapiga makelele kwa kusema hivi: annaha hiya dhi Auropa ya ma'shara sharqiyin, eha, tizameni Europa hiyo yenye watu wa mashariki mko nyuma, watu washapiga maendeleo makubwa. Tizameni watu wa Europa bwana wanavyoishi bwana, maisha ndo yale. Nyemeka hapa dini dini, kusali kusali. Umepata nini? Kwa umesali miaka 10, wewe umesali miaka 10. Miaka 10 wewe unaadhini, pakiadhiniwa uko pale tahiyatu, dubasha kubwa kwenye kipaji, umepata nini? Tizama watu wameondoka siku mbili tatu hapa baharia, kenda mtu Europa, sasa karejea namna gani? Hana swala, hana nini. Tizama karejea vipi mwenzio? Kishajenga nyumba na mtukari sasa hivi na hivi na hivi na hivi. Europa ndo kwenye maisha, wanasema watu. Ya maashara sharqiyin, enyi watu wa mashariki huku hamna maendeleo nyinyi. Fasluku sabilaha, basi ifuateni njia yao watu wa Europa, na nyinyi vile vile mpate maendeleo. Mmeshika dini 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 dini. Waqalliduha fi khairiha, wafateni watu wa Europa katika khairi yake, wa sharriha, na hata shari yake. Hakuna shari huko. Unafikiri mzungu atalewa upuuzi upuuzi, wala mtu ana akili kama hiyo halewi. Hiki kile ndani yake kwenye ulevi lazima mna kitu mle, sheti ulewe kidogo. Wewe unadhania kwamba kwenye baridi kama kule utaishi vipi? Sheti upate kimoto kimoto kidogo. Wafateni kwenye kheri yake na shari yake, wa imaniha wa kufriha, na pahala walipoamini wafateni. Sio wameandika kwenye noti yao dola ile, in God we trust. Tunamwamini Mungu kweli, anamwamini Mungu yule anaoyafanya katika ulimwengu, anamwamini Mungu nadhania. Sasa pale sisi tumfuateni kwenye imani yake, na yeye pia kafiri anamwamini Mungu yule, wa kufriha, na tumfuate hata kwenye ukafiri wake vile vile. Mbona kafanikiwa basi? Ina maana kwenye ukafiri wake kama kuna Mungu basi Mungu anampenda, asingempa. Tuwafuateni kwenye imani zao na ukafiri wao, wa hulwiha wa murriha, na tuwafuateni kwenye matamu yake na kwenye machungu yake. Hata kama kuna pahala pachungu tuwafuate vivyo hivyo. Hayo usiyastajabie kupigwa kelele na Waislamu. Mtume kashatoa bishara, latattabi'una sunana man qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, nyinyi nikiondoka mie duniani na kusikitikieni, mtawafata waliopita kabla yenu shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hatta law anna ahadahum dakhalu fi juhri dabbin, hata kama mmoja wao aliingia kwenye shimo la kenge, ladakhaltumuhu, na nyinyi mngeingia vile vile. Bali hata kama mtu atamchukua mkewe au mwanamke wake barabarani akafanya naye kitendo cha ndoa, basi na nyinyi mtastaajabu muone ama ile ndo maisha yale ndo raha, mtafanya vile na nyinyi vile vile. Kuna kuliko hilo tena, mtafanya kitendo ambacho labda wanyama ndo ambao wameachiwa ovyo, hawastaajabiwi, hawana akili, na nyinyi wenye akili zenu mtavua nguo uwanjani mfanye vile. Kwa hivyo usije ukastaajabu, Muislamu anaweza kutekeleza kama hii. Jamani, hamuachi nyinyi mnakaa kitako mkadanganyana. Hivyo ndio vitabu vya kuvisoma, mmeona hivyo nyie. Muislamu gani yote tupiga makelele na hivyo? Bwana wewe usistaajabie haya, Mtume kishasema wa waqafa aljamidun. Na kwa makelele hayo ya wajinga hao wakasita kwenye maendeleo ya dini, na wale aljamiduna, watu waliokuwa wamekosa haraka yoyote ya kidini, wanaitwa aljamiduna, watu walioganda, hawataki chochote cha kidini wao. Dini wameichukulia kama ni ibada ya misikitini tu na kufunga Ramadhani, hawana harakati nyingine yoyote ya kwamba Uislamu ndio mfumo wa maisha. Watu hawa huitwa aljamiduna, wameganda, akili zao zimerust, zimefanya kutu, hawakuelewa dini ni kitu gani. Wameichukulia dini ni msikiti tu, ni kuinama na kuinuka kwenye swala tu. Wameichukulia dini ni kufunga Ramadhani tu.
Wamesahau kama dini ni taratibu maalum ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia watu waishi Kiislamu katika biashara, kwenye ndoa, kwenye kwenda, katika kila kitu. Wa waqafa aljamiduna, na kwa makelele yale ya kutangaziwa watu wa Europa wafuatwe kwenye kheri yao na shari zao, na kwenye utamu wao na uchungu wao, na kwenye kweli yao na uongo wao, maana washaendelea. Jamani, maisha ndio yale, tuwafate. Walipotizama hawa, wawaqafa aljamiduna, wakasita katika maendeleo ya dini, watu waliokosa harakati za kidini wakasimama mauqifan salbiyan, kisimamo cha kutekwa, wakawa ni mateka wa Europa. Kila kitu kwa wanaangalia kule, wanaacha kabisa miko ya dini. Mwanamke wa Kieuropa kama ataonekana anavaa jinzi ya kumbanabana na kumuathiri na kumuonyesha mwili wake, basi na hawa waliokosa haraka ya kidini, japokuwa atakuwa anasali nyumbani, basi ataona yale ndiyo maendeleo na kile ndio kivazi atakuwa nayo, atakuwa na majiani na atashikika vile vile. Na mwanamume naye atawaona watu wa Europa, mwanamume mzima ana herini za dhahabu, ana mikufu ya dhahabu, ana vidani vya dhahabu, ataona yale ndiyo maisha na ule ndiyo handsome na ule ndiyo gentleman, na yeye utamuona kazonga mshingoni mwake vidani saba, herini, mabangili na ghasia gani mwanamume wa Kiislamu. Na nywele zake amesuka, kwa sababu watu wa Europa wanasuka nywele vile vile. Hata wanapokuwa uwanjani wa football nywele wamesuka, na yeye Muislamu vile vile atasuka ili apate kuonekana kama mtu wa kimaendeleo, anaishi Kieuropa. Wa waqafa aljamiduna, na wakasita hawa watu waliokosa haraka, watu walioganda akili zao, hawakufahamu Uislamu ni nini. Mawqifan salbiyan, wakasimama kwenye kisimamo cha kutekwa na watu wa Europe. Yukthiruna min alhawqala, sasa ikawa wanakithirisha kushika nyonga. Kushika nyonga yani ni kuvunjika moyo, mtu kachoka taabani, ofu. Ikawa jambo la dini na mkabala watu wa Europe lazima uwashikie nyonga kwamba du, hawa wazungu sabala kweli kweli hawa. Kila wakati Muislamu anashika nyonga kuwatizama watu wa Europa makafiri wanavaa nini, wanakula nini, wanastarehe vipi, anawashikia nyonga. Watarjii, na kurejea nyuma. Kila siku Muislamu anarejea nyuma, anarejea nyuma. Wantawau ala anfusihim, na hata kama walikuwa wanajua mambo ya kidini wanavyuoni na hivi, wakajikunja juu ya nafsi zao kubaki majumbani sasa. Na hata kama mtu anafanya ibada kwa upande wake mwenyewe ni Muislamu ambaye pengine swala haimpiti, lakini kwa mujibu wa mambo yanavyoonekana duniani yalivyo, wantawau, wengine wakajikunja ala anfusihim, juu ya nafsi zao, walazimu buyutahum, wakajilazimisha maskini kukaa majumbani, kwa sababu waliambiwa wanatakia nini wewe, haya imekuhusu nini? Kwenda uchi, kwenda uchi, kwenda uchi, kwenda uchi, nini imekuhusu wewe? Wewe kwa lazima upite hapa. Kama wewe mcha Mungu, sikuzunguka kando kando na tasbihi yako na msahafu wako. Kwa hivyo kwa maneno yale, wantawau ala anfusihim, kuna wengine wakajikunja katika nafsi zao, hawatamki tena haki. Walazimu buyutahum, wakajilazimisha kama nyumbani. Basi bwana, tutafanya nini bwana, shaambiwa vile bwana. Fakana hadha, ikawa kitendo chao hicho burhanan, ni hoja kamili sasa. Burhanan akhara, ni dalili nyingine, ala anna shari'ata alislami, juu ya kwamba sheria ya Uislamu lada almaghrurina, mbele ya wale ambao ni wenye kudanganywa na watu wa Europa wakadanganyika, ikaonekana waziwazi sheria ya Uislamu la tujari at-tatawuri, haiwezi kwenda na wakati. Ikaonekana wazi kwamba ni dini imeweka nyuma watu maendeleo yao. Pale walipoacha Waislamu sheria yao, wakasita angalau kubainisha tu kwamba Muislamu anatakiwa awe hivi, Muislamu anatakiwa avae hivi, hata kama dunia ishafika namna gani, wewe sema tu. Pale katika hadhara ya watu 3000 panatakiwa watu watatu wanne tu wapate, si lazima 100 wala 200.
Katika hadhara ulionayo, kwa mfano siku ya Ijumaa au popote pengine amekaa Waislamu wametimia 3,000, wewe ni watu watatu wanne, ukiwapata basi. Mtume anasema wallahi, kukusababishia Mwenyezi Mungu kukuongolea mtu mmoja kwa ulimi wako ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Mtu mmoja tu. Payukwa useme sema, kuna mtu umemuathiri pale sana, wataobaki pale watakushuna, ndo kasema nini, ndo aambiwe nini, walipita wangapi mashehe hapa hawakuyasema haya, atayaweza wapi yale? Lakini yuko mtu pale ushamvuruga, na mtu yule Mwenyezi Mungu ndo katia uongofu na nuru kwenye moyo wake, na yule naye iko siku atasimama pahala azungumze kama yale. Tahamaki huo mkoko unatambaa na unakwenda vile vile. Lakini walipojifungia majumbani watu wakabaki na tasbihi zao nyumbani, hapo ndiyo ikawa dalilun akhara au burhanan akhara, ikawa ni hoja nyingine hiyo ala anna shari'at alislami. Kumbe bwana wamekaa kimya bwana, kumbe sheria ya Uislamu bwana, ladal maghrurina, mbele ya wale waliodanganywa wakadanganyika, wakaona la tujari, haiendi atatawur na mzunguko wa maisha ya watu kwa wakati, wala tatamasha maa zamani, wala haiendi pamoja na zama za ulimwengu. Sheria ya dini ni kitu duni kabisa, hakendi pamoja na zama za ulimwengu. Wapi Uislamu unakwenda na kila zama na kila watu. Jikumbushe kwenye kanda tulipoanza kuzungumza utangulizi huu, hii ni proof inatolewa kwamba dini hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini hii ni dini ya kweli aliyokabidhiwa mtume wa mwisho ambaye ni wa watu wote, wa kabila lolote, wa zama zozote, wa pahala popote. Na dalili tumezitaja nyingi nyuma kwamba hii sheria ya Uislamu ni yenye kwenda na wakati, si katika maamrisho yake ya ibada wala kwenye kuhukumu wala katika jambo lolote, ni katika dini pekee ambayo inakwenda na wakati na inakwenda na watu wote wale. Lakini wapumbavu wakadanganywa, wakadanganyika na wakaona kwamba Uislamu ni ushenzi tu ulioweka watu nyuma, labda uliofanya biashara ya utumwa na ukaleta mambo ya kikatili ya kumkatia mtu mkono wake na hivi na hivi. Thumma kanat an-natijatu al-hatmiyya, kisha ikawa ile natija, faida al-hatmiyya, faida kubwa ya mwisho, an kana tashri'u al-ajnabiyyu, ikawa ile sheria, kuweka sheria kwa watu waliokuwa ajnabi, si Waislamu, ad-dakhilu, ikawa ndo kitu kimeingia kati katika sheria ya Uislamu. Ikawa sheria hiyo huwa alladhi yuhaiminu, sasa ndio imechukua ulinzi, inalinda. Ati sheria ya ajnabi imechukua ulinzi, inalinda ala alhayati asharqiyya, juu ya uhai wote wa Waislamu walioko mashariki ya ulimwengu. Ati wao sasa ndio walinzi wa wale. Ati Marekani yeye ndiyo mwenye amri pale Baitullahi alharam. Ati imekuwa hivyo, ati imekuwa yeye ndo tegemeo pale kwenye nundu, kwenye awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakkata, ati yeye pale ndo mwenye amri, ndo mwenye basic army yeye. Ankana tashria. Faida ya mwisho kabisa ni kwamba imekuwa utungaji wa sheria al-ajnabi wa watu waliokuwa si Waislamu, ad-dakhilu, ambao umekuwa ndo kitu kilichoingilia kati ndani ya Uislamu. Sheria zao hizo huwa alladhi yuhaiminu, ati ndizo zenye kuchukua ulinzi ala alhayati sharqiyya, juu ya uhai wote wa mashariki. Tena umechukua ulinzi huo na Waislamu wamekubali, maa munafatihi lidiniha, pamoja na makafiri wale kukanusha dini ile kwamba si dini ya haki, na kama wanataka kwa ni haki wangelifuata, wangemwamini Muhammad, wangesilimu. Lakini kule kubaki na ukafiri wao na dini zao, ina maana wanaikanusha dini ile sio haki, wanakanusha dini yake, wa adatiha, na wanazikanusha dasturi zake, ustaarabu wake ndani ya Uislamu wanauona ni ushenzi, watakalidiha, na uongozi wake wanauona si lolote si chochote. Na pamoja na hayo Waislamu wakakubali kwamba wale wawe ndio walinzi wao. Wa in kanat al-awda'u al-awrubiyya, ijapokuwa hizo nguvu au viungo vya watu wa Europa, hiya alladhi taghzu albuyuta, ikawa sasa ndiyo wanashambulia majumba ya Waislamu, japokuwa si dhahiri shahiri, japokuwa kinyume nyume.
Washawaria, na wanashambulia mpaka majia ya Kiislamu. Walmuntadiyati, na hata mahala mwa kuzungumza mwa Waislamu wanaingia wao, mpaka michezo na mazungumzo, kila kitu wamevitia vyao. Walmadarisi, na hata katika maskuli, hata katika madarasa wana force, lazima subject zao zifanye kazi. Sijui kuna family education, sijui kuna puuzi gani, wanapeleka masubject na Waislamu wanayekubali, hata kama katika maadili ya Kiislamu haikubaliki mwanamwari na mtoto baleghe kutajiwa mambo pale waziwazi yaliyohusiana na mambo ya siri, ambazo kesho kutwa kwa watu wazima kila mtu atakabidhiwa mume na mke, watajua yote yale. Kimaumbile mtu haambiwi kitu, yale yanakuja wenyewe tu. Kama ambavyo mtu anajishtukia tu kesha baleghe na anakuwa na alama maalum za kubaleghe, basi ndio hivyo hivyo mambo ya sex yanavyokwenda. Ingelikuwa yataka mafunzo, ingebidi afundishwe mbuzi naye namna ya sex. Ana akili yake, anajuaje? Ilibidi mbwa afundishwe sex sana, ana akili, atajuaje? Na ng'ombe ilikuwa afundishwe, lakini ile mambo kimaumbile Mwenyezi Mungu ameweka wenyewe. Walmadarisi, sasa elimu zao zile zimeingia ndani ya madarasa ya Waislamu, maskulini mwa Waislamu, wanafunzi lazima zisomeshwe subject wanalotaka wao. Katika mazungumzo ya Waislamu wazungumze mambo yao, katika michezo wacheze michezo yao. Walmaahidi, na hata katika maahadi za Uislamu, vyuo vile vile wanapeleka elimu zao na kawaida zao. Wa akhadhat maujatuha, yakachukua mawimbi yake, au yakawa mawimbi yake takwa, yanafanya nguvu kila siku, watataghallabu, na yanashinda, ala kulli nahiyatin, juu ya kila upande wa ulimwengu, minan nawahi, katika sehemu mbalimbali, hatta kada sharqu, mpaka inakurubia mashariki sasa, ambapo wanapatikana Waislamu huko, yansa dinahu, wanakurubia kuisahau mpaka dini yao. Ukifika mwezi wa Ramadhani, amini usiamini, hivyo ndivyo ilivyo. Waislamu walioko Saudi Arabia wengi katika vijana wanaondoka katika mji uliokuwa mbaya, mji uliokuwa hauna maendeleo, mji uliokuwa unafanya dhiki, ile kufunga mwezi mmoja hapakaliki, wanakwenda zao Bombay, wanakwenda zao Europe kustarehe, kwenda kujilia vyao huko na mapombe na wanawake na hivi na hivi, pale hapakaliki. Amini usiamini, hivyo ndivyo ilivyo. Na ukimuona Muislamu Mwarabu ameweka hagaili kichwani, yuko kale katika Hijazi, anaishi pale Dubai, usije ukastaajabu kwamba umemwona msikitini uongo uongo, halafu yule yule ukimkuta airport pale Dubai utamkuta amekaa kwenye counter anapiga ulevi mkali. Usishangae, kwa sababu imeshakurubia wale kusahau dini yao. Wameifanya kazi kwa spidi kubwa makafiri, mpaka dini Waislamu wanaisahau, hata Mungu wameshamsahau. Watakalidahu, na wakausahau mpaka uongozi wake dini. Wayaktau silata, sasa wanavunja mpaka mahusiano baina hadhirihi wa madhihi, baina ya wale waliopo na waliopita nyuma. Wamekata uhusiano baina ya Waislamu wa sasa hivi na Waislamu wa nyuma, hawaunganishi hata kidogo kwamba sisi kigezo chetu tuwatizame masahaba waliishi vipi, walifanya nini. Wakayakatilia mbali mahusiano baina ya waliopo leo na waliopita nyuma. Illa, isipokuwa anna al-ardha, hakika ardhi Mwenyezi Mungu alivyoiweka, la takhlu min qaimin lillahi bihujjatin, haiepukani ardhi na msimamizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa hoja. Wallahi, kila pahala lazima asimame mtu. Mwenyezi Mungu ameweka ardhi ndio hivyo. Hata kama utaona batili imekuja juu bila kiasi, hata kama utakata tamaa kwamba tu hapa Uislamu utakuwaje hapa, wewe tulia tu. Mwenyezi Mungu atamuinua mtu, atampa nguvu ya kusema, atampa nguvu ya ilmu, atampa nguvu ya hoja. Ulimwengu ubakiwa mtolea macho tu, wamuone huyu atupata tabu kweli, sisi mambo yetu yote yanaharibu huyu, atukorogea watu fikra zao huyu. Lazima Mwenyezi Mungu amuinue mtu
Ardhi ameweka Mwenyezi
Hata namna gani watu wakipotea wakizama katika batil, ukifika wakati kila kwenye muda fulani Mwenyezi Mungu humuinua mtu